Hello vipenzi vyangu, hello vipenzi vyangu. Kuna baadhi ya watu wameanza kujiita Mkushi lakini hawajui Wakushi ni kina nani. Kwa hivyo leo fahamu ujue Wakushi wa kweli na sheria zao ni gani ili uweze kuzifuata. Kama wewe ni Mkushi halisi, basi sikiza Wakushi ni nani. Kwanza, Wakushi ni watu weusi ti. Yaani ninaposema weusi, ule weusi tititi. Yaani kama wewe upo mweusi ukajiita mweusi, basi kwa wewe ni mweupe. Kwa hivyo Wagiriki walipowaona hawa Wakushi waliwaita Ethiopia, yani maana Ethiopia ni kuwa ni uso ulioungua na mwanga wa jua. Waarabu nao walipowaona wakawaita Bilad as-Sudan, yani nchi ya weusi. Kwa hivyo Ethiopia na Sudan ni majina ya kigeni, si majina ya asili kama ilivyo Waswahili. Lakini leo kuna Wakushi ambao ni machotara sababu ya kuwa walichanganyika na wageni waliotawala Sudan na Ethiopia. Kwa hivyo rangi ya Mkushi imeongelelewa sana hasa katika Biblia. Biblia inasema kuwa ukiangalia pale Yeremia jamani 13 mstari 23 unasema, je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Na hapo si peke yake. Kwa hivyo Mkushi inamaanisha kuwa ni mtu mweusi, mtu mweusi si maji ya kunde ama si brown. Yaani rangi yao ilikuwa ni rangi ya kipekee. Walikuwa watu wenye ngozi laini, walikuwa warefu na walikuwa mashujaa. Kwa sababu hata Isaia 18 pia wameongelewa, yani Wamisri walijichora tofauti na Wakushi na walikuwa na uadui wa kimipaka, ingawa wote walikuwa watoto wa baba mmoja. Yaani wote walitokana na baba mmoja Hamu, ambaye iko kwenye Mwanzo 10 mstari wa 6. Kwa hivyo fahamu Mkushi ndio alikuwa mfalme wa kwanza jamani kuitawala dunia. Yaani kina Nimrodi mwana wa Kushi baada ya gharika alipata maarifa mengi sana. Alikuwa mbunifu mkubwa na yeye ndio mtu alibuni. Nimrodi ndio alikuwa amebuni gorofa kubwa la kwanza duniani ambao ndio mnara wa Babeli. Akajenga miji mikubwa ikiwemo Babeli ambayo sasa hivi tunaita Iraq ama Syria ya leo. Yaani miji hii ilikuwa maarufu sana kwa sababu ilikuwa mikubwa. Na wakati ule mji wa Babeli, Ninawi na Resini yote ilipigana na Israel. Mabaki ya miji hii yapo hadi leo. Yaani unakuta ilikuwa ukubwa aina gani? Yaani mji wa Babeli umekuwa yani ni kama alama ya uasi, maana imeongelewa katika Biblia Ufahamu 17 na 18. Kwa hivyo Nimrodi alikuwa mtu shujaa, lakini alichagua kuwa kinyume na Mungu. Jina lake lilikuwa na maana ya muasi. Alifanikiwa yani kugeuza mambo mengi sana. Alifanikiwa kugeuza shauri la Mungu na kutawanyika duniani. Yeye kwanza alikuwa anakusanya watu pamoja na kuunda utawala. Yani alikuwa maarufu sana kuliko Mungu huyu Nimrodi. Mwanzo 10 mstari wa 7 hadi 12 unakuta pale neno linasema Bwana alisema watu watawanyike, yeye akasema tukusanyike pamoja tusitawanyike, tujenge mji na mnara, tujifanyie jina. Hapo ni Mwanzo. Alafu ikaendelea ikasema mwisho utawala wake ulianguka baada ya Mungu kuingilia kati, lakini maarifa yake na ibada yake ipo hadi leo. Kwa hivyo watu wanamwabudu kwa njia mbalimbali. Ugiriki wanamwabudu kama Zeus, Babeli kama Moredaki, Misri wanamwabudu kama Kushi ama Osiris, Rumi kule wanamwabudu kama Jupiter. Na katika nchi hizo utaona kuwa miungu hiyo inachorwa tena inachorwa kwa rangi nyeusi, yani wanamwenzi mungu wao Nimrodi. Kwa hivyo Mkushi hapa wa kwanza tunaona alikuwa jamaa aliyebobea na nguvu nyingi na ubunifu, mfalme Nimrodi. Kwa hivyo Wakushi wengine wametajwa wengi katika Biblia. Sema ukiisoma tu haraka haraka utatoka kapa, yani utoki na kitu. Kwa hivyo nakuta pia Samueli pale Samueli sura ya pili pale mlango wa pale sura ya pili 18:21 tuseme hivyo. Kwa Wakushi walikuwa na ujamaa na uadui pia na Israeli. Kwa hivyo wakati wa mfalme Daudi alikuwa na mwanajeshi pia alikuwa Mkushi. Wakati wa mfalme Asa wa Yuda, mfalme Zera, Mkushi alivamia Israeli akiwa na majeshi karibia 100,000, lakini akashindwa vitani. Na Asa aliyekuwa na wanajeshi wachache alishinda ila kwa msaada wa Mungu. Hiyo iko kwenye Nyakati huko kwa mstari wa 14. Kwa hivyo wakati wa mfalme Sedekia kulikuwa na ofisa mkubwa ambaye pia alikuwa na Mkushi mbele ya mfalme. Alikuwa na akili sana, alikuwa na akili sana, ucha Mungu sana, mpaka Mungu alikuwa anampenda sana na kumpa ulinzi. Huyu alikuwa anaitwa Ebed-Meleki, akimwokoa nabii Yeremia alipotupa wakati kwenye shimo la matope sababu ya kutofautiana na wakuu wa dini. Hii imeandikwa kwenye Yeremia, si kwa ni maneno yangu mimi Pauli ama Dr. Mwaka, hapana. Imeandikwa katika Yeremia pale 38 mstari wa 7 hadi 13. Mungu alimpa neema kubwa sana Ebed-Meleki na alimtumia ujumbe maalum kupitia Yeremia.
Kwamba ataiangamiza Yuda sababu ya uasi, lakini atampa ulinzi yeye na nyumba yake. Kumbuka Ebed-Meleki alikuwa Mkushi, lakini Mungu alimpendelea zaidi. Kwa hivyo kipindi cha mfalme Hezekia, Israeli ilifanywa jamaa na Kushi chini ya mfalme Taharka, ambaye wakati huu alitawala sehemu kubwa sana ikiwemo Misri. Kiti chake alikiweka Memphis Misri, akawa farao. Kwa hivyo wakati Israeli imebanwa na mfalme wa Ashuru ambaye ni Iraq kule Syria, Taharka alikuja kuwasaidia. Mnaona Wakushi hawajaanza leo jamani, Wakushi wamekuweko. Isaia pale 37 mstari wa 9, lakini tunaambiwa lakini mwisho mfalme wa Ashuru aligeuza vita vyake dhidi ya Taharka na kumshinda na kuivamia Misri na kumshinda Taharka na kumrudisha nyuma mpaka kwenye nchi yake ambayo nchi yake ilikuwa kule Nubia. Na pale Misri mfalme wa Ashuru akamweka mfalme kibaraka mzawa na kijana Neko kuwa farao. Neko baadaye alipata nguvu baada ya Ashuru kuanguka, alienda naye kuyatwaa maeneo ya Ashuru huko Karkemishi akichuana na Nebukadreza aliyeangusha Ashuru. Israeli ikajichanganya kati ya mfalme Yosia kumzuia Neko, akamuua mfalme Yosia na kuiteka Yerusalemu. Kisha akamweka Yehoyakim kama mfalme kibaraka na kuifanya koloni lake. Iko kwenye Nyakati, anayetaka kwenda kusoma Nyakati sura ya 2 mstari wa 30, sijui mlango wa 35 huko neno unasoma. Lakini Neko naye baadaye alikutana na kichapo kikali cha Nebukadreza huko Karkemish na akarudisha hadi Misri, na Israeli kanyakuliwa na Nebukadreza. Na Waisraeli wengi walikimbilia Kushi na kuishi huko hadi leo, masalio yao yapo huko, na wengine walichukuliwa na serikali ya Israeli na kupelekwa Israeli, wanajulikana kama kina Beta Israeli, yani nyumba ya Israeli, lakini wanabaguliwa sana huko Israeli sababu ya rangi yao. Kumbuka hiyo rangi nyeusi. Pia tunamwona Towashi, ukisoma hapo unaona kuna Towashi wa Kushi kwenye mamlaka chini ya Malikia Kandake wa Kushi akiwa muumini wa dini ya Kiyahudi, lakini baadaye akabatizwa akaitwa Filipo na kuwa Mkristo. Kwa hivyo elewa kuwa nchi ya Kushi leo si Ethiopia kama wengi wanavyodhani, bali Sudan. Na hapo ndio kuna masalio yote ya kale, mapiramid mengi kuliko ya Misri, pamoja na sanamu za kale zikiwemo na za mafarao wa Kikushi, kina Piye Tirhaka, pamoja na maandishi yote ya kale. Kwa hivyo Ethiopia inayopewa hadhi ya Kushi imetokana na uhamiaji wa watu kutoka Kushi na wakaenda ufalme wao hapo, na baadaye wakaunda dola la Kikristo la Kiorthodoksi lenye ujamaa. Watu wa Ethiopia wamechanganya sana damu na watu kutoka Yemen na Arabia, ndio maana hawapendi kujiona kuwa ni Waafrika. Kwa hivyo hadi hapo umeelewa kuwa Wakushi ni watu gani. Lakini je, wewe kama Mkushi unastahili kufuata sheria gani ili kuwa mme mmoja? Kwa sababu alikuwa na sheria zao alikuwa anazifuata, na hizi zinaitwa Mat Laws ambazo ziko 42, ziko kwa Kiingereza na pia kwa Kiswahili. Ya kwanza inasema I honor virtue, I benefit with gratitude, I am peaceful, I respect the property of others, I affirm that all life is sacred, I give offerings that are genuine, I live in truth, I regard all altars with respect, I speak with sincerity, I consume all my fair share, I offer words of good intent, I relate in peace, I honor animals with reverence, I can be trusted, I care for the earth, I keep my own counsel, I speak positively of others, I remain in balance with my emotions, I'm trusting in my relationships, I hold purity in high esteem, I spread joy, I do the best I can, I communicate with compassion, I listen to opposing opinions, I create harmony, I invoke laughter, I am open to love in various forms, I am forgiving, I am kind, I act respectful of others, I am accepting, I follow my inner guidance, I converse with awareness, I do good, I give blessings, I keep the waters pure, I speak with good intent, I promise the goddess and the god, I am humble, I achieve with integrity, I advance through my own abilities, I embrace the all. Kwa hivyo lazima uwe una affirm hizi sheria za Kikushi, uweze kuishi kulingana na sheria zinavyosema. Kwa wale kizungu kimewapita kidogo, kwa Kiswahili sheria hizi zinasema: ninaheshimu fadhila, ninafaidika kwa shukrani, nina amani, ninaheshimu mali za wengine, ninathibitisha kwamba maisha yote ni matakatifu, ninatoa matoleo ambayo ni ya kweli, ninaishi katika ukweli, ninaziheshimu madhabahu zote, ninazungumza kwa unyoofu, mimi hutumia sehemu yangu ya haki tu, natoa maneno ya nia njema, ninahusiana kwa amani, na waheshimu wanyama kwa heshima, ninaweza kuaminiwa, naijali dunia, ninaweka baraza langu kwenye Ninaweka baraza langu mwenyewe, ninazungumza vyema juu ya wengine, ninabaki katika usawa na hisia zangu, ninaaminika katika mahusiano yangu, ninashikilia usafi kwa heshima kubwa, ninaeneza furaha, ninafanya niwezavyo, ninawasiliana kwa huruma, ninasikiliza maoni yanayopingana, ninaunda maelewano, ninaomba kicheko, niko wazi kupenda kwa namna mbalimbali, ninasamehe, mimi ni mwema, ninatenda kwa heshima kwa wengine, ninakubali, ninafuata mwongozo wangu wa ndani, ninazungumza kwa ufahamu, natenda mema, ninatoa baraka, ninaweka maji safi, ninasema kwa nia njema, ninamsifu Mungu wa kike, mimi ni mnyenyekevu, ninafanikiwa kwa uadilifu, ninasonga mbele kupitia uwezo wangu mwenyewe, ninawakumbatia wote. Hizi ndio sheria 42 za kufata, ukichanganya na zile sheria zingine 12 za ulimwengu.